Sio watoto wa imani, watoto tena kiimani. Kwa sakramenti hii ya kipaimara mnapewa nguvu ya pekee muwe mashuhuda, kama tulivyosikia Wakristo, mnapakwa mafuta muende mkawe mashuhuda. Wale wafuasi wa kwanza baada ya Kristo kuondoka na kuwaacha, waliona kwamba bado watajiwa na kuteswa, wakajifungia mahali pamoja kama tulivyosikia, wakisali. Na walisali kwa sababu walikuwa na ahadi ya Kristo. Kaeni kwa umoja mkimsubiri yule Baba aliyeahidi atawapa matumaini. Leo baada ya siku 40 ya ufufuko wake, baada ya kutembea nao kwa siku 40, kujionyesha na kutenda miujiza mingi na kufundisha, leo anawatokea wakiwa ndani mwa hekalu, wamejifungia pamoja na mama yake Maria na kuambia amani iwe kwenu. Baada ya kuwa na amani iwe kwenu, akawavuvia Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu, mwende mkawe mashuhuda ulimwenguni mote. Watoto wapenzi, Roho mnayempokea leo ni Roho wa ushuhuda wa Kristo. Roho huyu anawaambia msiwe tena na uoga wa kumshuhudia Kristo, msiwe na uoga wa kumtangaza Kristo, kwani ni Roho wa nguvu, ni Roho wa hekima. Kama nitakavyowauliza, mapaji saba ya Roho Mtakatifu ni yapi? Ndio hayo mnayopokea leo kwa namna ya pekee, mwende mkawe mashuhuda na mitume wa Kristo. Ndugu zangu waumini, nimesema na washukuru kwa zawadi ya kurithia imani yenu ya Kikatoliki na ya Kikristo. Nawaambia hivyo kwa sababu naona wazazi wengi wanawaacha watoto wao eti waende wakachague imani yao wenyewe. Na wazazi hawa ni Wakatoliki, ni Wakristo wabatizwa. Umemrithia mwanao tabia yako, tamaduni yako, kabila lako, lugha yako, lakini unapofika kitu cha imani ambaye ni mtima unayomjenga mtu aonekane ni nani mbele ya Mungu, unamwambia aende akachague mwenyewe, wacha akuwa achague mwenyewe. Hakika hii sio haki, ndugu zangu wazazi. Kama umempatia yote yale mema, ukajitoa kote kumlea alivyo, unamwacha kila ambacho kitampeleka kwa muumba wake asikipokee na kukiishi kama unavyokiishi, hakika umtendee mtoto haki. Wazazi, nimesema na washukuru kwa hilo. Mmeona kwamba zawadi kubwa zaidi ya huo uhai uliompatia mtoto ni zawadi ya imani, imani ya kumtambua Mungu na kumheshimu Mungu na kumwabudu Mungu. Asanteni sana.